Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wewe unatakiwa kuwa navyo makini sana, lakini pia unatakiwa kuwa navyo attention, basi ni kuhusiana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah Dangote. So Diamond Platnumz ukiachana na kumpenda sana tu Tiffah Dangote, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakitamani sana kuishi na mtoto wake ambaye ni Tiffah. So Tiffah tunaona ni jinsi gani ambavyo pia amekuwa akimlilia sana baba yake Diamond Platnumz ili waweze kuishi wote, lakini sasa nikwambie vile ambavyo Tiffah analia kuhusu kuishi na baba yake, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ile pale ni twice kwake, kwa sababu kila kitu kimekuwa kijionyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipenda sana kuishi na baba yake. Lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakizingatia kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake yeye na baba yake. So Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wanatakiwa wasibezwe hata kidogo, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa na mapenzi makubwa sana baba yake, na ndio maana vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiongelewa juu ya Tiffah na Diamond Platnumz, kwa sababu watu hawa hapa ni kama pacha fulani hivi na ni kama vile wameweza kushabihiana, lakini pia wameweza kupendana sana kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha yao. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahi sana kuwa na mwanae Tiffah Dangote, lakini tu pia anashindwa jinsi gani ya kumchukua kwa Zari the Boss Lady. So kila mmoja lazima ajue tu kwamba kila mmoja angeweza kufurahia vile vitu ambavyo Tiffah na Diamond Platnumz wangeweza kufanya, lakini pia Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakitaka sana kuishi na baba yake kuliko mama yake. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa happy sana pindi tu ambapo angeweza kusikia swala la yeye na mama yake, yeye na baba yake. So tunaweza kuona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wako very very matured kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kati yake yeye na baba yake Diamond Platnumz. So tunaweza kuona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakizingatiwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, na amekuwa akipewa credit kama zote, lakini pia amekuwa akipewa opportunities, lakini priority nyingi sana ambapo angekuwa karibu na Diamond Platnumz. So kila kitu tumekuwa tukiona kabisa kikiwa sawia kabisa juu ya ukaribu wa Diamond Platnumz na Tiffah ambaye ni mwanae wa pekee kabisa na ni first lady. Yaani unaambiwa tu kwamba kama Diamond Platnumz angeweza kuhamisha dunia na kuileta South Africa, basi karibu na Madale pale na aweze kumuona Tiffah, basi angeweza kufanya hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda sana Tiffah na kutaka kuwa karibu sana na mwanae Tiffah, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangaa sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akizingatia kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia Tiffah, na kitu kile pale hakijawa tu kwa sababu, bali ni jinsi gani ambavyo upendo wa Diamond Platnumz na Tiffah upo, na siku zote bana watu lazima wapende upendo wa watu fulani. So Tiffah na Diamond kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kimekuwa kikifundisha watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda watoto zao fulani kwa sababu ya yale mapenzi ambayo wamekuwa wakiona kati ya Tiffah na Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akipenda, lakini kila mmoja amekuwa akichukulia serious kitu kile pale. Yaani hauwezi kutaja watoto wa Diamond Platnumz basi ukaacha kumtaja Tiffah, kwa sababu Tiffah bwana ana uniqueness, ana unique zake, na ndio maana Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakibamba sana na kila mmoja amekuwa akimfuatilia sana Tiffah kutokana na vile ambavyo Tiffah amekuwa akifanya siku zote. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto pia ambao wameblessiwa sana na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiamini kati ya majembe yake basi Tiffah ni among of them. So ndio maana Tiffah amekuwa akipewa priority kubwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond amekuwa akiamini Kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli amekuwa akiwaamini sana, na anaamini kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very smart, na ndio maana siku zote tumekuwa tukimuona kabisa Diamond Platnumz akiona kabisa Tiffah ni bonge moja la jembe kwake, na hata kuja mtu yoyote kutokea kuweza kumfanya Tiffah awe chini ya Diamond Platnumz. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na baba yake Diamond Platnumz, na kitu hichi hapa mpaka kimekuwa kikikela sasa, maana Diamond Platnumz tunajua kabisa ana watoto wengi, lakini moyo wake unaonekana kabisa kudata, lakini pia kumpenda sana Tiffah, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa mtundu sana, lakini pia ni Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni charming sana. So bwana, siku zote unajua mpende akupendae, na Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakijibebisha sana kwa baba yake Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tiffah yeye aweze kupendwa sana baba yake, lakini pia aweze kuwa karibu na baba yake, kwa sababu kila mmoja bwana, isingeweza kutokea tu kitu from nowhere, bali kingeweza kutokea kwa sababu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana wazi na kimekuwa kikionekana dhahiri kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirespektiwa sana kwa kila kitu. Upendo bwana wa Diamond Platnumz kwa Tiffah ni kama vile umepitiliza, lakini bana si mbaya sana kwa sababu kila mtu na mtu wake, na Diamond Platnumz ameonekana kabisa kuwa mtu wake wa shoka na mtu anaompenda sana yeye basi ni Tiffah. So kila mmoja angeweza kuongea chochote, kila mmoja angeweza kusema chochote, lakini at the end of the day kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa na kila mtu amekuwa akikiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na wala si kitu cha kupuuza, kwa sababu kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia wamekuwa wakimotivate kila mtu katika maisha yake. So Tiffah atabaki kuwa Tiffah na atabaki kuwa moja kati ya watoto ambao ni majembe sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Tiffah lazima awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana kwa baba yake. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya kupata kila kitu ambacho nimeweza kukuambia, sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kushuka chini hapo ya video na kuweza kuandika komenti yako na kuweza kuongea kitu fulani ama kuweza kutype kitu fulani hivi ambacho kitaweza kuleta mantiki na mtu yote ambapo ataweza kuona basi ataweza kurespondi. Lakini pia nikusihi tu kwamba baada ya kufanya hivyo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.